Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kambi kubwa huko nchini Misri inaendelea kama kawaida, kambi ambayo inawafanya Simba waendelee kuimarika, kambi ambayo inaendelea kuifanya Simba kuwa ya kiutofauti kila siku baada ya siku. Simba wamecheza mchezo wa kirafiki siku ya jana dhidi ya AL KHOLOOD ya huko nchini Saudi Arabia, ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza na imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Sasa hapa tunakwenda kuangazia kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo huo, lakini pia tunakwenda kuangazia aina ya mabao ambayo Simba waliweza kuyafunga. Kwenye kikosi kwa upande wa kocha Zoran Maki alikuja na tofauti na vikosi vyote ambavyo alikuwa anavichezesha. Mara nyingi kwenye michezo mingine alikuwa akitumia kiungo mmoja mkabaji, lakini kwenye mchezo wa siku ya jana alikuja na mfumo wa 4-2-3-1. Ni mfumo ambao umeonekana kuripa zaidi kwa upande wa kocha Zoran Maki. Kwa upande wa kikosi cha Simba, golini alianza Beno Kakolanya, nambari 2 alianza Israel Patrick Mwenda, nambari 3 alianza Gadiel Michael, nambari 4 alianza Joash Onyango, nambari 5 alianza Henock Inonga, lakini pia nambari 6 Jonas Mkude, nambari 7 alikuwepo Pape Ousmane Sakho, 8 Victor Akpan, nambari 9 Habibu Kyombo, nambari 10 Augustino Okrah, nambari 11 Peter Banda. Wachezaji wa akiba akiwa Al Salim, Erasto Nyoni, Clatous Chota Chama alianzia nje, Moses Phiri pamoja na Jameson Mwinuke. Kwa upande wa Simba mambo yakaanza dakika za mapema tu. Kwa upande wa Gadiel Michael aliupenyeza mpira wavuni na kufunga goli zuri kabisa, lakini mechi hiyo haikuishia hapo. Kwa upande wa Augustino Okrah anaonyesha pia kama yeye ni mchezaji wa kiutofauti baada ya kuwapiga vyenga wachezaji wawili, baada pia ya golikipa kusogea naye pia akapigwa chenga. Na kwenye mchezo huo Gadiel Michael aliweza kufunga goli moja na kutoa pasi moja ya goli. Kwa hiyo unaona namna ambavyo ameimarika kwelikweli kwa upande wake tangu atue kocha Zoran Maki. Kwa upande wako una kipi cha kuzungumza baada ya Simba kukamilisha michezo yote ya kirafiki ambao wamecheza huko nchini Misri? Wameshinda miwili, lakini pia wamefungwa mmoja, wamesare mmoja. Michezo minne ya nguvu kwa upande wa Simba ya kuendelea kujiweka sawa kwa msimu ambao unafuata.